Holy Spirit, I welcome you. Father, I welcome you. Thank you, Jesus. I see the spirit of loss has been attacking you.
It's true.
The spirit of loss, roho ya kupoteza. And I don't know why.
Kabisa, pesa zinaenda.
Not only money, even opportunities. Because you know, money is just the paper, the coins. But the real money is those opportunities.
It's true.
The real money is those business ideas. You understand?
I understand.
But I see you losing something that which you worked hard to achieve. Ni nini ulikisomea na ambacho sasa haukishughulikii hicho, but unafanya kitu kingine tofauti? That is my question.
Nimefanya courses kadhaa, nimesomea secretarial, nimesomea kazi ya askari IP, nilikuwa nataka kazi ya sergeant at arms. Nimesoma vitu kadhaa mpaka nika give up, hazinisaidii. Makaratasi tu ndio niko nayo hainisaidii. Certificates ziko.
That is what I saw. That is what I saw.
It's true.
Unaelewa? So mimi naomba nikuulize, wewe saizi ungependa kuwa wapi? Hata kama ni ngumu kufikirika, but just tell me, I just want to take you there prophetically.
Mimi nimechoka na kazi ya kuajiriwa. Mi ningependa kufanya biashara yangu. Mostly like serious. Biashara tu. Mi nimechoka kuajiriwa.
Raise your right hand.
Nimeraise.
Baba, nashuka ukainuliwe na ukaonekana. Wewe ni Mungu mwenye nguvu zote na mamlaka yote. Tazama mtumishi wako ameweza kuamini neno hili ambalo limetoka kwako kupitia mimi Baba. Ninaomba Mfalme, majira haya ukapate kujitukuza katika jina la Yesu. Jehova Shama, tenda mambo ya kipekee na ukafungue destiny ya mtoto wako. Baba ni mtumishi wako, na kwako fedha na dhahabu zinapatikana, kwako uzima wa milele unapatikana. Kwa hiyo ina maana akiwa kwako, business ideas kwake zitakuwa kama mifereji. The more ako connected na wewe, afya na ulinzi itakuwa kwake kama vile mchanga wa bahari. Naomba Mungu kambariki na ukamfungulie milango yake katika jina la Yesu Kristo. I release an anointing upon her. That anointing will cause restoration. The enemy that is anything that is the enemy stole from her life is now recovered back, is restored hundredfolds in Jesus' name. I bless you and I cover you by the blood of Jesus. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen.
And then Mungu pia ninaona akiwa anaachilia healing inside you.
Amen.
God is releasing healing inside you. And when I'm talking about healing, it is because an angel of the Lord amenichukua akanipeleka katika tukiwa tunasoma science, tukiwa tunaona picture ya the way female reproductive system ilipo.
Amen.
So I've seen that and I see God is doing an operation through an angel and everything is going to be okay. I don't know what has been going on. Maybe if you can tell me.
Just one of my breasts on the right side has been having issues. Nimeenda hospitali mara mingi, they say there is no problem, but it is always painful.
You are free. You are free.
Amen. Amen.
In Jesus' name. Mungu amekuponya
Asante. Asante Yesu.
na Mungu amekurejeshea kila kitu Pia Mungu atakupatia wisdom ya kufuga kuku. You know this kuku. Have you tried that?
Yes, I tried and the business was good, but the space mahali nilikuwa nimeziweka, kuna jirani aliingilia akasema zinapiga kelele, zinanuka. So because I didn't want issues with the neighbor, nikazimaliza.
Yeah.
So I'm trusting God for a bigger plot
Don't. Yes. So I am
where I can be able to do the business without shida na mtu.
exactly. Go and prosper in Jesus' name.
Amen.
God bless you.
Amen, amen.
Yeah, God bless you. Thank you so much.
How about my son? I have a son who has epilepsy.
Who has
Kifafa.
He has epilepsy. How old is he?
Yes. 17 now.
Okay, he's 17 right now. And have you tried every hospitals, every nini nini?
Yeah.
Is there medical history?
Yes. Ametibiwa for the last like 14 or 15 years. He is on medication hizo za kifafa.
And nothing is changing,
Sometimes it's better, but akipata infection, that is when now he falls down. In case kuna amepata tu ugonjwa yote ndani, tuseme kama tonsils ama homa ama akuwe na shida ya tumbo.
or the immune is weak.
Yeah, his immune is not so strong. Okay, physically he's strong, but ka shida kidogo tu tuseme homa ama tonsils tu inamuweza haraka.
Okay.
But the doctor said he's also autistic.
Okay.
Mm.
Huwa napenda kusema kwamba chenye kimeshinda madaktari, kuna yule daktari wa madaktari.
Mm.
His name is Jehovah Rapha.